Sema nini mwanangu? Nadhani unajua kama sisi ni vijana. Alafu mimi nimekupa deal. Atakapokuita mezani, umwambie akupe milioni 7 kwa mwezi. Alafu unachukua hiyo 5 nyingine.
Fresh. Limeisha hilo mwanangu.
Basi fresh, mimi nitakucheki.
Basi poa, limeisha hilo.
Huyu tayari ameshajaa kwenye 18. Kazi imeisha.
Oya, inakuaje?
Kama kawaida.
Kama kaa.
Tukutane chemba ya uzazi. Kuna deal hapa.
Oh, Melissa. Karibu.
Asante. Nimeambiwa unaniita.
Yeah. Ni kweli nilikuwa nakuita. Nilikuwa na shida. Kama utaweza kunisaidia.
Sawa, shida gani?
Ningeomba nipatie namba yako ya simu. Alafu nitakupigia nikueleze shida yangu.
Samahani. Kwani huwezi kuniambia tu hapa?
Melissa, unajua haya ni mazingira ya chuo. Siwezi kuongea kila kitu hapa.
Sidhani kama kuna ubaya. Unaweza tu kuniambia shida yako.
Okay, fine. Kama umeamua nikwambie hapo. Ila naomba usinielewe vibaya. Kwa sababu sisi wote ni watu na kila mtu ana hisia zake. Na nikwambie tu, maisha ya chuo ni mepesi sana kama utakuwa na mahusiano mazuri na wasimamizi. Namaanisha malecture. Haihitaji uwe na akili nyingi sana ili kufaulu mitihani yako. Lakini pia ukiwa mkaidi ni ngumu sana kufaulu hata kama una akili nyingi.
Samahani. Bado sijaelewa pointi yako. Unataka kumaanisha nini?
Wewe ni mti una matunda na kila anayetamani atatupa mawe ili aweze kuyapata hayo matunda. Mpaka hapo utakuwa umeshanielewa nini ambacho nakimaanisha.
Bado sijakuelewa.
Come on Melissa. Mimi najua fika umeshanielewa. Sema unatamani kusikia sauti yangu ikikwambia kuwa nakupenda sana Melissa. Sana. Na nikwambie tu ukweli, haijawahi kutokea nikampenda mwanafunzi wangu. Wewe utakuwa wa kwanza na wa mwisho. So please. Melissa, Naomba ulifikirie. Nakutegemea Melissa. Unaweza kwenda.
Wewe vipi, mbona sikuelewi?
Brother, unajua mimi sio mbea. Mimi ni msema ukweli.
Kuna nini?
Melissa si ni demu wako? Sasa demu wako anatongozwa na lecture. Tena nimewasikia kwa masikio yangu haya mawili. Sasa kazi kwako. Kitu hicho.
Wako wapi?
Wait, pause kidogo. Sikia. Mimi sitaki uende wafumanie. Kama kweli anakupenda atakwambia. Wewe cha msingi akija uliza tu kwa kumtega, atakwambia tu.
Poa, nimekuelewa.
Yule mwanafunzi mgeni anaitwa Melissa, hivi anajionaje?
Kwa nini?
Jamani, yule dada anajisikia. Alafu sasa kashanasa kwenye penzi la Bele.
Wewe umejuaje kama wana mahusiano?
We nawe, kwa hivyo unataka kuniambia kwamba haujui kinachoendelea? Mbona tayari mambo yapo hadharani?
Wala ni story. Mwache atumike, akichoka ataachwa tu.
Ila sema yani ingekuwa ndo mimi nisingeweza kuvumilia huo upuuzi hata siku moja. Yaani mwanaume umetoka naye mbali, alafu leo unakuja kupokonywa kiwepesi tu.
Naomba tuendelee na mambo yetu. Sitaki tumzungumzie Benli hapa. Tafadhali.
Sawa, mimi sina neno tena.
Pole baby, umenisubiri sana eh?
Ulikuwa wapi muda wote huo mimi nakusubiri?
Kuna sehemu nilienda mara moja. I'm sorry baby.
Ulikuwa unaongea nini na lecture?
Aliniita mara moja, kuna kitu alikuwa ananielekeza.
Alikuwa akutongoza?
Hapana. Hajaongea kabisa kuhusu mapenzi. Ni vitu vingine.
Melissa, usinifanye mimi mpumbavu. Najua kila kitu ambacho alikuwa anakuambia. Sasa unapokuwa unanificha unakuwa unanikosea, unajua.
Baby, mimi sipendi tugombane.
Ulisema unapenda kuvaa nguo pendeze. Chukua hii pesa. Twende ukachagua nguo. Au nikuachie gari uende ukachagua mwenyewe.
Unajua baby, mimi sipendi tu tunagombana. Ile ni wewe tu ndo nakuwa nakukwaza. Mimi nakupenda sana.
I'm sorry baby.
Sawa.
Mapenzi kiama ni uma yaliniendesha, ya kuishia moyoni tu, mpaka kwa damu yalinilewesha.
Raj.
Nimerudi kuendelea na masomo hapa hapa. Kuhamia kule imeshindikana.
Oh, pole. Kuna changamoto yote imetokea?
Hapana, ila nimeshindwa kukaa karibu na nyumbani.
Okay. Kwa umerudi kuripoti kwa mara ya pili.
Yes, madam.
You're welcome.
Babe, mbona kama upo sawa? Kuna nini kimekukuta?
Sina tatizo lolote. Na mbona umekuja bila taarifa?
Dadi, hapo si nyumbani kwako? Au una mwanamke mwingine unaishi naye?
Hapana, lakini nilikwambia naishi na kijana wangu hapa. Sipendi aone kama mimi naingiza mwanamke humu ndani.
Kwa nini? Au ulishamtambulisha mwanamke mwingine?
Sina maana hiyo. Namheshimu tu kwa sababu ni mwanangu.
Naya sawa, samahani kwa kuja nyumbani kwako bila taarifa.
Hapo, subiri.
Niache niondoke, kijana wako asije akanikuta hapa.
Mimi sitaki uondoke ukiwa na kinyongo. Na kuheshimu sana. Na ninakupenda. Naomba twende chumbani tukaongee mara moja.
Kijana wako akinikuta je?
Punguza jazba. Mimi najua jinsi gani ya kumtoa hapa ndani. Tangulia chumbani. Hii namba ni ya marehemu mke wangu. Sijui nani anayenipigia. Hebu ngoja leo nipokee.
Mwanangu kani? Kuna dili mwanangu naisikilizia, kama ikitiki nitakuwa na hela sana bro.
Dili gani hiyo?
Ah. Kuna wana fulani ameichika, nataka nikafanye tangazo la shule. Kwa hiyo wanasikilizia simu ziite nikasaini mkataba.
Ah. Sasa mwanangu itakuwa unyama hilo.
Ah. Kimtindo mwanangu, si unajua?
Kama nakuona utatisha huko.
Eh, mwanangu.
Familia.
Ni aje ndugu yangu?
Shwari, mbona umerudi?
Kuna mambo kidogo tu yameingiliana, so nikaona bora nirudi. Oh, vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Au sio?
Yeah.
Basi poa, ngoja mimi niwaache basi mnacheza. Alafu tuonane baadaye.
Kila kitu kimekamilika. Jiandae kwenda kufanya kazi.
Asante sana mama. Na kuahidi sitakuangusha.
Oh, inakuwaje?
Kama
Kama kawaida. Ah, samani. Bila shaka nimekatisha kipindi.
Ah, no. Tumeshatoka.
Nimeongea na mkuu wa ile shule muda sio mrefu sana. Kaniambia twende kuone mazingira ya ile shule na msainishane kabisa.
Sawa. Basi poa mwanangu, haina shida. Ngoja nitafute usafiri basi. Ni sehemu gani kwani?
Ah, usijali. Mimi nimekuja na gari ile pale. Tuweze kupanda tukaenda wote.
Mbona kama huu mchezo? Ila sidhani. Wewe utakuwa mtu mwema tu. Ngoja tu niende.
Ingia twende. Sio mbali.
Jukwaa hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza. Yale ninayoshindwa kwa akili zangu, Mungu unayajua. Yale nisiyoweza kwa elimu yangu, wewe utatatua. Huenda nikabadili, huenda nikabadilisha, huenda unipatie last chance, last chance, last chance.